Hi guys. Umesikia hiyo? Rais amesema nyinyi wajuaji wa kulima ndengu mconcentrate na ndengu, muache maneno ya kumwambia maneno ya chanjo ya ng'ombe. Amesema yeye ako na PhD. Hataki advice yenyu. Sijui kama kura zenyu atataka, lakini advice ndio hataki. Amejua, anajua maneno ya ng'ombe sana na maneno ya kuongoza nchi. Si unajua yeye ni PhD holder wa botanical. Na botanical ni maneno ya msitu, maneno ya miti. Sasa amefanya yote ya miti, amemaliza, ameingia kwa economy wa ng'ombe. Sasa hataki advice yenyu. In fact, alisema hata wale hawajawahi ingia airport, msidhubutu kumwambia maneno ya airport na mjaingia maneno ya ndege nyinyi, hata hamjaingia ndani ya ndege. Alafu akasema nyinyi ambao mnafikiria ati mnaweza lima dengu kidogo tu hivi, umepata ujuzi ya dengu, sasa unataka kumwambia maneno ya ng'ombe. Wewe. Ha. Amesema kila mtu ahejio ni make. In fact, amesema yeye hakuna kitu hajabecome. Alikuwa MP miaka 15, alikuwa deputy president miaka 10, sasa ni rais. Hakuna kitu mnaweza mwambia. Niki inywe. Mtu afanye maneno yake, achane na rais. In fact, rais amesema he's in charge, anajua maneno, anajua kunyorosha economy, ndio maana economy yetu iko tops. Anajua maneno ya barabara, ndio maana barabara zote zetu ziko na rami, yani ni nywee. Anajua maneno ya mahospitali, ndio maana kila hospitali Kenya kuna dawa, kuna kila kitu, na hata wagonjwa wakienda kwa hizo hospitali wanatibiwa vizuri, hawalipishwi kitu. Anajua mpaka wakulima wa maziwa wanalipwa, kila mtu lita moja ya maziwa wanalipwa 50,000. Ni rais alisema. Akasema hata wakulima wa majani chai hawana shida, bona zinakuja nyingi, haichelewi. Wakulima wa kahawa wako na pesa ya Cherry Fund, kila mtu anaenda kwa bank anapata mapesa ya Cherry Fund. Kwa hivyo hakuna kitu mnaweza mwambia. Si mnajua rais ako in charge, ako in charge kila pahali. Yeye anajua maneno ya minister, maneno ya PS, maneno ya director general, yeye ndiye anajua maneno ya simu, maneno ya digital hubs. Yeye ndiye anajua vile digital hubs inafanya kazi, maneno ya vijana kupelekwa ng'ambo kufanya kazi. Yani anajua kila kitu, mpaka kudunga ng'ombe sindano anajua. Simwambie kitu. Ni yeye alisema, akasema kila mtu afanye maneno yake. Hebu niende Bosho ine mimi nikafanya kazi ya Bosho. Ha? We. Ati Prezo amesema hakuna kitu hajakuwa. Amekuwa hustler. MP miaka 15, DP miaka 10, amepata PhD. Hakuna kitu hajakuwa. Msimwaletee, msimletee, msimletee ujuaji wenyu. Kwanza nyinyi watu mnalima dengu, nyinyi mnajifanya wajuaji maneno ya ng'ombe. Msimletee. Na nyinyi ambao hamjawahi fika airport, hata hamjawahi ingia ndege, unamwambia maneno ya airport. Wewe msimletee. Anajua yote, hakuna kitu haja become. And it is true, by the way, he has become everything. He is a minister, he is the PS, he is the doctor, he is the director of housing, he is the marketing manager of Kenya Republic. He is the soldier, he is the head of military, he is the head of everything. He is the micromanager of every department. Yes, hakuna kitu hajakuwa. In fact, because he knows everything, that is why hakuna shida na mahospitali. Watu wakienda kwa mahospitali wanatibiwa, wanaenda nyumbani na walipi hata dururu. Ndio maana hata watoto wote wa university wanaenda shule, wanasoma, wanapata madegree. Hakuna shida ma university. Because he knows everything. He is the professor in charge of all the universities in Kenya. Ndio maana hata wakulima wote wa maziwa, wa kahawa, wa majani chai, hakuna mtu anateta. Wako na GMR, wako na pesa nyingi, haichelewi. Wakulima wa maziwa wanalipwa lita moja 500,000, 50,000 kila lita ya maziwa. Yes. Ndio maana unaona barabara zote Kenya zimetengenezwa ni nywee, hakuna kijiji hakuna maji, stima imeenda kila kijiji Kenya yote iko na stima.
Because our president knows everything. He is in charge of everything. Na hakuna kitu huwezi mwambia ama umweleze. Si ni PhD holder? Ala, wa botanical. Oh yeah. Na unajua botanical ni maneno ya msitu. Sasa amejua yote ya msitu, amemaliza. Ameingia economy, amemaliza. Ameingia hospitali, amemaliza. Ameingia kwa stima, ameweka yote. Ameenda kwa barabara, rami, mwa, mwa, mwa. Wewe mkulima wa dengu, ebuka kwa shamba ulime dengu, achana na maneno ya ng'ombe. We, niki.